ELDORADO ni mtu mpole, short temper kiasi, lakini pia ni mtu fulani mwelewa sana. Nimeshafanya ngoma nyingi sana na hata mimi mwenyewe nikikaa nikisikia ni nyimbo nyingi, lakini hii hapa ni official track, ni ngoma yangu ya kwanza kama official. Nimefanya mimi featuring Mr Blue, lakini nimefanya pale kwa Touch Sound, producer ni Devi Makodi. Before wakati naenda kwa Touch pale sikufikiria kama nifanye na nani, lakini by the time niko pale nilifanya kazi, nilipomaliza kesho yake itakiwa nirudi kwa ajili ya mixing na nini. That time nilikuwa niko Tanga kwa sababu mimi mwenyeji wa Tanga, kwa nilikuwa naenda na kurudi Tanga Lushoto hivi. Kwa nilikuwa naenda narudi. Sasa nilikuwa ibidi nisimamie kwa sababu ilikuwa lazima nirudi kwa sababu kule pia kulikuwa na kikazi kule nipo, kwa hiyo nikasema lazima nifuatilie kwa karibu. Sasa the day ambayo naenda, Mr Blue alienda pale, alikuwa na appointment na mtu. Ya kwa alipofika pale nikapata wazo, kwa nini sifanye na Mr Blue? Kwa hiyo producer alikuwa pale alikuwa ni anaitwa Sam Touch. Nikamuuliza, nikamwambia bwana, naweza nikaongea na Blue nifanye naye? Akasema yeye ni mtu poa, unaweza tukazungumza naye nikafanya naye. Kwa hiyo akamuita pale, jamaa alikuwa anaondoka. Alikuwa hai, unajua Blue ni mtu ambaye yuko busy sana, yuko race. Ya, kwa hiyo akanipa time tukaongea, akasema ni kama kuna ugumu fulani hivi ulitokea pale, lakini mwisho wa siku kutokana na aina ya ngoma na mdundo ali appreciate, akasema ni ngoma kali sana. Kwa na mimi pia na bless tutafanya, mna shida. Dewabel wa Express Film, Dewabel ni director ambaye anafahamika, ashafanya ngoma nyingi. Kuna ngoma ya S2KIZZY na Country Boy, Dogoli kafanya ngoma nyingi sana za Neo Mitego, kafanya nyimbo video ya Touch, simu moja na zaidi yao, ngoma nyingi sana amefanya. Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ni kwamba sina management ambayo inanisimamia wala record label, na nikiwa kama ni brand new artist kabisa upcoming, nakutana na challenge nyingi kwa sababu kuna njia ambazo wao wanazifahamu watu ambao washatangulia kwenye industry kwamba ukipita hapa, ukitokea hapa, kazi yako itafika sehemu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta sauti zinakuwa nyingi sana, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili. Kwa hiyo wakati mwingine nachanganya, na usipo relax unaweza ukapuyanga kabisa. Ina vitu viwili. Matarajio yangu ni makubwa sana na nimependa nianzie hapo kwa sababu kuna ile mtu anaweza akafikiri kwamba umefanya kazi na Mr Blue, then what next? Wasanii wakubwa wanakuwa disappointed, unaweza kumshika mtu mkono lakini ye mwenyewe akawa hapambani kuhakikisha kwamba kazi inasogea sehemu fulani. Kwa mimi na matarajio makubwa sana na nina playlist kubwa, hata mimi mwenyewe nikikaa nikisikiliza huwa inaweza kanimalizia hata siku yangu au mchana wangu nikaenjoy. Kwa hiyo matarajio ni mengi na nyimbo nyingi ambazo ni kali na nimepanga kufanya back to back kwa ajili ya kwa sababu ndo ninaanza. Kwa hiyo ni kuaminisha tu fans kwamba niko serious na nini namaanisha kwenye industry. Fanya nyimbo tayari na Christian Bella, produced by Mocco Genius, na mapema tu mwezi wa 9 nitaiachia, lakini mimi nimeamua kuwa na utaratibu wa kuachia video na audio kwa pamoja. Kwa hiyo nitaachia na video pamoja. Nyimbo ni nzuri, inaitwa Nimekuwa, kama unavyomjua Bella. Bella ametisha sana. Before nilikuwa mtumishi kwenye organization moja, sitopenda kuitaja, ambayo iko Tanga. Nilifanya kazi kwa miaka 4, lakini ilifikia kipindi ambacho contract ilikuwa inaisha. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye licha ya kufanya kazi pale nilikuwa ni mtu ambaye napambana engo tofauti. Umeona? Kwa nishafanya vitu vingi sana. Licha kuwa pale kwenye ile organization, lakini mimi pia nilikuwa najishughulisha na mambo yangu mengine, ikawa inanipelekea kuishi na vitu kama hivyo. So naweza kusema hata kipindi ambacho contract inakaribia kuisha, management ilikuwa inafikiria mimi ku renew mkataba mpya, ni kipindi ambacho nilifocus zaidi kwenye muziki. Nasafiri sana kuja Dar es Salaam, narudi. Nifika kipindi wao wenyewe kuona hatuwezi kusign contract na wewe kwa sababu tunaona kama una underperform, lakini nafikiri ni kipindi ambacho niliona kabisa kwamba ngoja nifuate ndoto zangu. Kwa muziki pia umechangia pia kupelekea pia kuto renew ile contract, lakini pia niliona sawa, ni wakati ambao nafikiri na mimi pia napaswa nifanye kitu kingine. By the way, na appreciate sana, wamenitoa mahali fulani hivi kuniweka mahali pengine, so I appreciate. Sasa hivi nafanya tu biashara nyingine. Neno la mwisho kwa mashabiki ambao ndo wameanza kuniamini ni kwamba nimepanga vitu vingi sana vikubwa, na sifanyi muziki kwa kujaribu, ninafanya kama kazi. Kwa hiyo hii ni kazi yangu nyingine kwa sasa ambayo naifanya. Kwa hiyo napenda kuaminisha kwamba nimeandaa vitu vizuri sana kwa ajili yao, na kwa sababu mimi muziki nilianza muda mrefu sana kufanya, lakini nilisema kwamba ikifika time ambayo nitaamua sasa kufocus kwenye muziki moja kwa moja, nitahakikisha kwamba nafika kwenye ile destination yangu. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia tushabiki wangu kwamba wajiandae, kazi ni nyingi sana, zote kali. Ngoma ndio hii hapa inaitwa Chechema, featuring Mr Blue, produced by Devi Makodi, Touch Sound pale, directed by Deo Abel. Thank you so much brother Mr Blue kwa verse kali. Kama ni kucheza nicheze naye, Akitaka kusepa nisepe naye, hata siku mzima nispendi naye, wote na wasepe nibaki naye na cheche.
Toto fulani lenye gulabia, akitembea anachechemea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.